Tufanye umoja. Aibu zetu ni nyingi, tena mnazijua, kila mtu anajua aibu zinazagaa dunia nzima. Tulishindwa vingi, tumekuwa wengi, tumechoka, vimepuuzika. Nini tufanye? Kunna naghlibu man qatalana ya Rasulallah, anna kunna najtamiu wala naftariq. Tulikuwa tukiwashinda wanaotupiga vita kwa sababu tulikuwa tukijiunga kuwa kitu kimoja, wala hatumalizani. Leo si hivyo.
Tayari tumeweza kufata muhadhara wa kwanza wa Mwalimu Abdi aliyoitishwa na baadhi ya waumini wa Kiislamu hapa Ulaya. Lakini kama mlivyosikia kwenye sakata, nisema Mwalimu Abdi ni shehe wa wanawake. Hapa tuko Mol. Mwalimu Abdi akasema kwamba mimi nawapenda wanawake na ndio nitawapata wanaume. Sasa mimi niko na wakina mama, nataka niwaulize furaha waliokuwa nayo siku ya leo kwa kumpokea Mwalimu Abdi, na vile vile design kwamba inaonekana kuna shauku kubwa ya kumpokea Brussels. Na kwa nini hamkuanzia mji mkuu, mmeamua kuja huku Mole? Na niko na Dasina, njoo kama mara moja, tuko na Dasina wa hapa Mole, na yeye njoo hapa bi mkubwa atatuambia furaha aliyokuwa nayo ya kumpokea Mwalimu Abdi. Dazai, unasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza kusema kama shehe ni shehe wa wanawake, hiyo mimi sijaelewa. Mimi najua ni shehe wa watu wote. Wangelisema wakina mama wanampenda. Kumpenda mtu ni ile ukiwa na maswali yako ukayamhoji mtu na ukapata solution ya kuyatatua, lazima mtampenda.
Ndio.
Ndio nategemea, ndio maana watu wengi wanaona kama ni shehe wa wanawake kwa gisi wanawake wanakuwa wako karibu naye, lakini ni shehe wa Waislamu wote, wa wababa na wamama, sio shehe wa wanawake.
Ndio.
Na kuhusu kusema kama muhadhara haukutangulia mji mkuu, ni kutokana hatukupata ukumbi haraka.
Naam.
Huku wenyewe wamejaliwa wamepata msikiti, ila sisi hatukupata ukumbi wa haraka, ila nina mategemeo tarehe 7 inshallah tumeshapata ukumbi pale sehemu tunasaliaga laidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawakaribisha Waislamu wote wote pembe ine za dunia, wale watakaojaliwa na nchi jirani, wote watakaojaliwa tunawakaribisha waje, tujumuike pamoja, tupate sabuni ya moyo, tumkaribishe shehe wetu. Nafikiri ameona kama wale watu wanakwendaga Afrika wanasema Ulaya hakuna Uislamu, ameona kama sio kweli.
Ndio.
Ameona kweli Ulaya Uislamu upo kwa ule mwenye kuutaka. Kama hautaki Uislamu hautokuwepo, ila ukiutaka Uislamu upo sehemu yoyote ile pale. Kama vile leo mmeona huku tupo ni mbali, lakini watu ni wengi, wakina mama wameitikia kwa wingi kabisa, wamejaa.
Mbali kweli.
Wangekuja kwanza wakuzidi hao watu, ungepata sehemu ya kukaa, kwa sababu ni wengi sana.
Ndio. Unawaambia nini Waislamu kwa haya mawaidha ameyatoa siku ya leo? Dakika moja tu.
Wallahi ametupa mawaidha mazuri sana. Mungu hatajwi ni kweli, kwa sababu mtoto sana ingia ndani atasema ni bonjour, atakwambia goedemorgen, atakwambia goedenavond. Kuna mwingine hata salamu hatoi, kwa sababu Mungu tulimtia nyuma, tumeitia dunia mbele, tumetia matusi mbele, hatumuogopi Mwenyezi Mungu. Yaani mwanadamu hivi akiamua kumtukana mwenzake, anajificha nyuma ya mwingine ile kumtukana mwenzake, ila kitu chenye anasahau, wewe unamtukana umejificha, ila Mwenyezi Mungu anakuona, na Mwenyezi Mungu hatokuficha bila kukulipa gisi ulivyomtukana Muislamu mwenzio. Tuache matusi, tufate suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa hawapendi watu wenye kutukanana. Nafikiri watu wenye wakikumbuka wakisikia hadithi na suna, Mtume mwenyewe alimkataza Abubakari kumjibu mtu alikuwa akimtukana. Mtu anamshambulia Abubakari, anamjibu tu neno ndogo, ila Mtume alimkemea. Ndio kile kinatuonesha kama Waislamu kutukanana sio vizuri. Tuache kutukanana, matusi yatakwenda yanaturudilia. Gisi unamtukana Muislamu mwenzako, unamuumisha roho, analala analia, analala anafikiri, unamvua nguo mbele ya Waislamu wenzie. Wallahi ila na hatujui Muislamu akiwa ni Muislamu anakuwa amefanya mambo kama haya, kama atayapona mbele ya Mwenyezi Mungu atamuuliza, picha zote atazikuta, maneno yote atazikuta, kila tulichokifanya hapa duniani. Ya Allah, tunakuomba, mimi kila siku namuomba Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema, kwa sababu ndio wa muhimu, na nilinde kuwachafua Waislamu wenzangu.
Sababu naiogopa kesho yangu.
Amina ya Rabbi. Na Dasina, na wewe ni umetoka Mole. Tunashukuru Dazai. Ni kwamba tuko na Dasina. Salamu alaikum, karibu hapa. Dasina, nitaka kuuliza, niambie furaha igishikufise cha kumpokea Mwalimu Abdi. Mnajisikiaje leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti. Wa alaikum salam.
Mimi furaha yenyewe niko nayo, nilikuwa siwezi kutegemea kama Abdi John anaweza kufika
Ndio. Mole.
hapa Mall, hapa Ulaya. Kitu chenye tunamuomba
Ndio.
Bwana Shehe Abdi John, tunaomba atushauri, atupe mawaidha ya kupendana, atupe mawaidha yenye hayatii haya,
Jengi chuki.
na tunamuomba aswa aseme sana mawaidha kuhusu watu wenyewe wanapatishana haya,
Hai.
wanatupatisha aibu wa dada zao, wa mama zao, wake zao, wanatupatisha haya.
Wa mama zao, wake zao.
Hicho kitu ni kitu chenye kiliumiza umati wote wa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunafurahi sana kuona ametufikia sisi na tumepata baraka kuona naanza kwetu sisi Mole.
Watu wa Mole mbali kilomita 90 tumekuja bi mkubwa.
Tunafurahi sana kuona tumeungana na watu wa Uingereza.
Naona hata watu wa Holande wako hapa.
Tumeona watu wa wapi?
Njoo njoo bi mkubwa. Njoo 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 bi mkubwa, mtu wa Holande, mtu wa Holande huyu. Karibu karibu Hajati.
Tunafurahi sana, sina maneno mengi ya kusema.
Ndio.
Naishia tu hapo.
Naam, Bi Hajati kutoka Uholanzi, na yeye umetoka Uholanzi.
Naam.
Niambie furaha ulikuwa nayo kumpokea Mwalimu Abdi kabla hajaja kwenu Uholanzi.
Wallahi, kwa kifupi tu, kama jinsi mmeniona hapa, ni furaha moja kubwa sana.
Yeah.
Yaani nimesema napashwa kuja kumsapoti, napasha kuja kuwasapoti watoto wangu, nyie wote mliokuwa hapa.
Asante.
Hii ni kazi mko mnafanya, sherti ni wasapoti, na Allah awajalieni na awazidishie maendeleo mema ya.
Amina ya Rabbi. Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, hivi sasa punde tutakuwa tukimuona Mwalimu Abdi tukimuuliza kwa mara yake ya kwanza shauku aliyokuwa nayo na vipi ameweza kuwapokea Waislamu na Waislamu walivyokumpokea na kumsikiliza. Lakini usisahau sakata hili la Mwalimu Abdi mjini barani Ulaya linaendelea kabisa. Kwa hiyo atakuwa ni Ubelgiji, Brussels, na atakwenda Uholanzi na atakwenda Ufaransa, lakini Ubelgiji Brussels ni tarehe 7, na tutawaambieni kwenye Sakata TV anwani, msikose kuja. Bwana Shawari, habari za masiku?
Salama mzee.
Pole na safari. Umechukua masaa mangapi kwa kusudi kufika hapa?
Masaa 7 mpaka
Masaa 7, haujapumzika wala hujalala. Wajua nini?
kwa sababu ya shehe
Unakuja kuona Sheikh Abdi jirani yako eh?
jirani yangu.
Aha. Sasa Mwalimu Abdi, maneno aliyotoa leo umesikia nini? Umepokea?
Sina la kusema.
Hauna la kusema?
Sina la kusema. Yaani furaha ninayo sijui tunataka hivi tunataka kumchukua Niko
Uingereza na sakata inakuja.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Kwa hiyo hawa wote wametoka Uingereza, Ufaransa, Amerika wakija kumlaki Mwalimu Abdi. Tunakutakia kila la kheri, lakini maandalizi kwa kweli uyaone yaliyofanya hapa, nafikiri yatakupa somo inshallah. Wamekupokea vizuri?
Wamenipokea vizuri mpaka hivi naenda kula chapati.
Haya, kachukue chapati. Sisi tunaenda kumwona Mwalimu Abdi.
Asante.
Hiyo ni Sakata. Subscribe. Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, hayawi hayawi sasa amekuwa dakika moja tu mbili, Mwalimu Abdi tayari kaingia katika uwanja wa dawa, lakini ughaibuni. Ughaibuni nitasema ni aibu na mitihani, lakini ughaibuni kumbe kuna Uislamu. Je, Mwalimu Abdi, kwa kutokana na tuliyozungumza tangu wale vijana wa Sakata TV Bujumbura, yale ulikuwa unafikiria ndio umeyaona au ukingali unasubiri tu kidogo?
Nimeyaona, ni mazuri, na kila kizuri ni kizuri, kila cheupe ni cheupe, hata kama utakionea hakifai, lakini cheupe tu kinaonekana kuwa.
Ndio, Mwalimu Abdi, umetoa mawaidha, kuna maneno leo umetoa maneno machache tu, lakini kila niliyomuuliza hapa amegubikwa na neno lizito la kutokumjua Muhammad ndani ya nyumba. Uone kama huenda na mimi miongoni mwa wanafunzi wamechukua kidogo, na kujua la ilaha illallah. Tarehe 7 Brussels wanakusubiri.
Mwalimu Abdi, kuna aibu nyingi zimetokea katika jiji hili la Brussels na kwingineko. Dawa kusudi watu watusikie huenda waje, unawaambia nini?
Asikosi mtu tena, patakuwa pazuri kwa mazuri. We huoni aibu kukosekana kwenye kikao kizuri kitamu ambacho atakuwepo Rasulul Umma?
Sallallahu alaihi wasallam.
Apokelewe na nani wewe? Watadhihirika malaika wa Allah sehemu hiyo, na ukubwa wake Mungu utatangazwa. We unafanana na wafasi wa mbora wa umma kama kweli unafanana. Kwa hivyo kuna ziara tukufu sana ya kitabu cha Quran takatifu na Sunna, tarehe hiyo ambayo inaandaliwa inshallah.
Kwa kumalizia, Mwalimu Abdi, kwenye Sakata TV, unawaambia nini Waislamu waliobaki na mashaka wenzako wanadawa? Ulipofika hapa ni upi ujumbe kabla hata hujahitimisha?
Nimezungumza na kuja kufungua mlango wa wanadini wa East Africa kuweza kutembelea ndugu zao wengi sana. Niliteremka ndege ulinilaki, nikakwambia nina ufunguo na ninafungua, na ninaamini na sina shaka wanakwenda kutembelea ardhi hii mashehe wengi sana kutoka nyumbani, na halina shaka kwa kuwa wanatarajiwa, wanahitajiwa, wanasubiriwa kuja kuchangia kazi ya Mungu na mashehe wenzao katika ardhi hii ya Europe.
Ndio. Ndio. Kwa kumalizia, kumbe sikusema ongo, Mwalimu Abdi, shekhe wa kina mama, ukanijibu jana, nikiwapata kina mama wakina baba nitawapata. Kumbe wakina baba umewaona?
Kwanza wewe ulikuwa na shaka ndugu yangu, nilikujibu kwa nini wewe ni shekhe wa wakina mama? Nikwambia ndio, mimi ni shekhe wa wakina mama. Uliniuliza kwa nini, nikwambia ndio, siwezi kuwaacha wakina mama, na ninakuhakikishia siwezi kuwaacha. Nikiwapata wakina mama nitakupateni nyie na hamtanikatalia.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia dada alijibu hivyo hivyo, akasema Mwalimu Abdi sio shehe wa kina mama, bali tunampenda kwa maana tunapokuwa tukimhoji maswala anatukidhia haja zetu na tunaelewa. Mungu akupe uwezo wa ufasaha, huenda kipaji hichi sio cha watu wote, na tunakutakia, nitasema katika Kifaransa, yani séjour, bon séjour en Europe. Bienvenue. Imani guhezagire Mwalimu Abdi washoboye kuza muri iki gihugu, igihugu c'imbeho, igihugu c'ingorane. Lakini ujumbe wangu wa mwisho, unawaambia nini watoto wenyewe kuwaona? Kwa maana ukuona watoto na wengine ukuwaona, unawaambia nini?
Ni nadhani wito wangu hautosimama. Na nadhani labda we utaona wito ni mfupi, lakini naelewa kwa shamra ya leo wananipelekea ujumbe na utafika ndani ya manyumba, kwa kuwa tunamnyanyua Rasulul Umma, tunampeleka kukaa ndani ya manyumba yetu, na Uislamu tunakwenda kuufungulia njia inshallah.
Nakutakia kila la kheri mpenzi mtazamaji, tuko na television mbalimbali, watu wametoka Uingereza, wametoka Ujerumani, wametoka Uholanzi, wametoka Ufaransa. Mwalimu Abdi, sijui kama unajua hivyo, na wote utawaona kwenye Sakata TV wakikuombea dua, wakisema Mungu akubariki. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea na sakata la Mwalimu Abdi, na hapa ndio nanoa ng'anga, lakini ninasema seri inaendelea ya Mwalimu Abdi. Rendezvous Bruxelles tarehe 7.